Habari yako Mate?
Mzuri. Umetoka wapi kwani wewe?
Na si nimetoka mahali ulikuwa umenituma.
Yaani tangu ulivyoenda Mbaluya mpaka saa hii. Ha?
Jua ni kali, itabidi upige break kitoko, uingie kwa mavuli kitoko uone kama unaweza endelea na mwendo.
Ah, lakini Mbaluya siku hizi, yaani ukitumwa mahali unaenda kabisa unajisahau. Na hizi kuku hapa. Ha?
Kwani hujazichukulia yako?
Ni kazi yako ama ni kazi yangu Mbaluya lakini wewe?
Si unajua ile mahali ulikuwa unanituma, nimepita hapo ifo na keti ilikuwa wazi. Nikaona ni kama ni mapenzi naona, ni kama ni Karembo lakini
Alitoka asubuhi Mapenzi, umemwona wapi?
kwa dispensary nilikwambia kwa ile ya pale juu ya mavuno.
Dispensary ipi? Eh, yaani Mapenzi ameenda hospitali?
Si nakwambia Mate. Huku tunapunguziwa pei ya nini? Bei ya mbolea, lakini watu wanaenda kufanya nini? Hospitali. Sijui wameenda kufanya nini.
Ah, Mbaluya pengine amepeleka rafiki yake, maana Mapenzi hakuwa mgonjwa na hakuniambia ataenda hospitali.
Sasa iko hivi, wacha.
Wewe umemwona Mapenzi ama?
Nimeona mapenzi na macho yangu mawili.
Wewe siku hizi mimi hata sikuamini, maana unaweza ongea kitu nimemwona kumbe si yeye. Mbaluya wewe, ah.
Wewe unaniambianga ati uniamini. Mimi nimekuambia kitu nimeona na macho yangu mbili. Tena nitakosa aje kuamini?
Ni sawa basi.
Nitakosa aje kuniamini?
Sawa, wewe pita uende uangalie hizo kuku.
Sawa. Mwenyewe akikuja utamu.
Mimi angalia hizo kuku usipatie chakula.
Shikamoo mama.
Usinichekee. Usinichekee kabisa Mapenzi, usinichekee.
Kwani nimefanya nini mama?
Umetoka hospitali gani?
Sijaenda hospitali mimi.
Mapenzi, hebu niambie. Mbaluya ameniambia sasa hivi amekuona dispensary ile ya kule kwa Mavuno. Niambie umeenda hospitali saa ngapi?
Sijaenda. Sijaenda mama.
Aketi. Mapenzi, ukiondoka aga. Sema mama naenda mahali fulani. Mapenzi, kuna siri siri nyingi kwa nini wewe?
Nisamehe mama kwa kutokuambia.
Lakini sasa haya mambo siku hizi mwanangu umebadilika, umebadilika, sikuelewi. Hata Karembo juzi nilikaa naye akaniambia mama, ongea na msichana wako mimi ananishida. Karembo, hizi siri za nini wewe?
Mimi sina siri mama.
Hapana, kuna kitu una hapana, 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 hapana.
Niko sawa.
Wewe unanificha. Kuna kitu unanificha wewe.
Mimi sikufichi chochote mama.
Mapenzi, kuna siri siri mingi. Mapenzi wewe.
Mama hapana, sina siri. Siwezi kuficha.
Mimi tabia hizi siku hizi umebadilika.
Hapana.
Hata juzi niliongea na Karembo akaniambia mama, mkanye mtoto wako. Haya mambo na hizi tabia ni nini?
Niko sawa.
Mapenzi. Mapenzi. Mapenzi.
Mama.
Nataka uniambie. Mapenzi, una nini wewe?
Sisi vizuri mama. Niko sawa, niko sawa.
Mapenzi Usiniambie unaenda kufanya nini pale? Unatapika nini?
Maybe nilikula kitu kibaya.
Ulikula wapi?
Jana nilienda kwa hotel nikanunua maharagwe na wali. Maybe ndio sababu.
Mapenzi, nataka uniambie. Sitaki aibu mimi hapa mtaani.
Niko sawa. Niko sawa mama.
Sitaki aibu hapa mtaani.
Usifikirie venye unafikiria, mimi niko sawa.
Mapenzi, una mimba?
Hapana mama.
Mapenzi, una mimba mara ya pili.
Hapana.
Mapenzi, una mimba ni mara ya tatu.
Sina mama. Niamini. Niko sawa.
Hii aibu ya hawa wasichana mimi. Na najua kuko na kitu kinaendelea, lakini Mapenzi hutaki kuniambia. Na siku nikijua wewe hautaniita mamako. Oh. Mapenzi, unatapika?
Ah.
Ha?
Mama niko sawa.
We, aibu. We, mbona nimepata aibu mimi? Mapenzi, uko na mimba wewe? Ha?
Hapana mama.
Usinicheke. Yaani yule kijana umeshikana naye juzi amekuweka mimba tayari?
Mama hapana.
Ha? Mapenzi.
Usifikiri venye unafikiria mama.
We, Mungu wangu mimi. Mimi watu wataniambia vipi Mapenzi kama unashika mimba saa hii? Ah.
Mama usilie, si hivyo.
Mapenzi, una mimba kwa nini uliingia mimba ukiwa mdogo wewe?
Acha basi nikwambie ukweli. Aki mama, aki acha nikwambie basi ukweli. Please nisikize. Usilie.
Hebu kaa hapo.
Lakini ukweli nina mimba. Nilienda hospitali nikapimwa leo asubuhi nikapatikana nina mimba.
Yaani ni kitu cha kuniambia mimi? Na sasa ninakuuliza uko na mimba.
Nisamehe. Pole.
Mbona watoto wangu mnaniaibisha hapa mta?
Nilikuwa nashindwa kukuambia, nilikuwa nashindwa kukuambia.
Unashindwa nini? Si ungeniambia hata kitambo kwa uko na mimba.
Nishakwambia but ndo nishajua leo, ndo nilijua juu nilikuwa najua. Na feel.
Unajifanya nini? Mtu huficha mimba kweli?
Pole.
Eh? Mimba hufichika. Na nilikukanya na hizi tabia za kuja usiku usiku.
Nisamehe, aki nisamehe.
Nikusamehe nini sasa babako ataniambia nini mimi?
Nisaidie basi, aki ona venye utaweza mwambia, please nisaidie.
Sasa ndo nitakusaidia na nini mimi sasa?
Ongea naye.
Ah, Mapenzi umeniaibisha kabisa, Mapenzi umeniaibisha mimi, umeniaibisha Mapenzi mimi.
Lakini ona tu venye unaweza nisaidia. Nisamehe tu. Aki mama nisamehe tu. Nisamehe.
Sasa na huyo kijana una uhakika gani atakuoa wewe mwanangu? Eh? Eh?
Sijamwambia.
Msichana mrembo kama wewe mtu unaharibika mapema. Karembo amesoma, amemaliza, amefanya Mungu wangu. Hao watoto wana nini jamaa?
Pole.
Karembo ni msichana ambaye ana heshima kuliko wewe.
Usilie.
Hmm?
Pole, naomba unisamehe.
Ni nini ulikuwa unakosa hapa? Ni nini ulikuwa sikufanyii?
Hakuna. Hakuna.
Mapenzi. Eh?
Nilikuwa nifanya kila kitu.
Halafu ni nini kilichokufanya mpaka ukadanganyika?
Hadi mimi na regret tu.
Una regret nini? Already uko na mimba, una regret nini mtoto wangu? Eh?
Sikuwa najua, sasa ndio nimejua.
Ah!
Naomba tu nisamehe.
Wai jamani, nitaanzia wapi mimi? Majirani watanichukulia vipi mimi? Eh? Na vile nilikuwa nasema nalea watoto wangu kwa njia nzuri, sasa mimi nitafanyaje sasa hii Mapenzi? Eh? Na huyo kijana umemwelezea kama uko na mimba?
Nitamwambia leo, nitampigia simu nimwambie ndio nikwambie.
Na akikataa?
Usiongee hivyo aki akatae tena.
Mapenzi, lakini si dadako alikuwa, yani tumekwambia hata mwaka bado hujaisha umeshika mimba. Eh?
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ah, mimi umeniudhi kabisa, umenivunja moyo wangu.
Pole, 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 pole.
Mimi sijui nitaangalia vipi majirani hapa.
Pole aki. Pole kwa kukuletea aibu.
Mapenzi ni aibu umeniletea mwanangu, sasa nitafanyaje mimi?
Sasa ona vile unaweza nisaidia mama.
Kukusaidia ni kulea mimba? Sitoi mimba mimi. Kama umeingia mimba, ulikuwa unajua wewe utakuwa mama na ni lazima ulee huyo mtoto. Sitoi mimba mtu mimi. Hmm? Koleji yako umekatisha. Eh? Saa hii sasa utakuwa mama ukiwa mdogo. Mambo gani lakini mkiambiwa na wazazi wenu fanya hivi usifanye hivi, sikia. Eh? Ma road trip sasa isha happen, lakini ni aibu.
Ningejua. Isha happen aki.
Eh? Mtoto mdogo wewe. Sasa watakuletea shida mimi, uniletee mtoto ni shughuli zangu nisifanye nini, ninakulelea mtoto. Eh? Mimi ni mtu wa mambo mengi, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna nini. Sasa chama nitaenda vipi kama utaniletea huyu mjukuu? Sawa. Wewe nenda, mimi hata
Lakini bora tu nisamehe.
nimekusamea. Sasa nitafanya nini? Afadhali nikubali.
Asante aki, nashukuru.
Lakini fanya hivi. Nataka umpigie huyo kijana. Amwambie babake na mamake tutashikana kesho asubuhi twende kwao. Nikawaambie huu mzigo ni wenu. Unasikia?
Nasikia.
Uongee na yeye na nataka majibu jioni. Kabla sijalala uniambie amesema nini. Kesho na kurausha uende kule. Ni sawa?
Sawa, nasikia.
Wewe unajua mamake fulani hapa anatuangalia kama nini? Eh? Mama Ketimo. Na ndo kimbelembele kama nini? Kwanzia leo hakuna kutoka nje.
Nimekuletea aibu.
Unasikia?
Nimesikia.
Ukitoka ni jioni saa moja moja. Sitaki watu wakuone kabisa. Unasikia wewe?
Nimesikia. Nimesikia.
Nenda huko ndani. Maisha gani lakini? Mtoto anamwambia usiende hivi usiku, anakuja usiku saa 8, sijui anaambiwa usiende, mara sijui road trip, angalia sasa. Eh? Hiyo aibu nimeipata hata sijui nitaanzia wapi. Lakini lazima nikubali maana ni msichana wangu, siwezi mwambia toka, nitalea. Wakimkataa kule itabidi nilee mjukuu wangu.